Hebu nipeleke na form hata mimi nijue at least nitoke hostel jo, nateseka peke yangu bro na eh. Ah, nakubali macho matatu. Ah, sawa, ah, sawa. Ah, sawa. Macho matatu. Basi hata mimi niokoe brother. Ah, wacha. Hiyo peke yake. Ah, hiyo mimi napiga.
Majina yako kamili?
Majina ni Kevin Ondiek Jr.
Kevin Ondiek, unafanya kazi gani?
Mi bado ni comrade na chopi hapa KU.
Wewe unasema nini? Chopi nini?
Bado niko chuo kikuu.
Wewe ni mwanafunzi.
Ndio.
Tueleze unachofahamu ama nini kilifanyika kuhusiana na kesi ambayo kwa yetu.
So kulingana na hii kesi, kuna siku nilikuwa tu nimetulia tu kejani na goshodo wangu hapo.
Ati kejani kosho ni
Nilikuwa nimetulia na mama hapo kejani tu, ma Netflix kiasi.
Wewe unaweza fafanua hii Kiswahili unaongea ni Kiswahili sanifu ama ni Kiswahili ya wapi?
situmie tu.
Sasa hebu ongea tusikie, ati ulikuwa wapi?
Aliolewa na mama yake.
Ulikuwa wapi?
Tulikuwa tumekaa tu nyumbani na mama hapo tunatulia.
Mamako
Mamako?
Si mamangu, manzi yangu.
nani?
Nani?
Manzi yangu, mchumba wangu.
Manzi yako?
O, mchumba wako ndio mta mama?
Manzi. Endelea.
Tumetulia tu hapo ma Netflix kiasi hivi. Tunaongea tu venye future yetu itakuwa. Kidogo kidogo hivi nasikia jo mlango inagongwa na fujo. Nashindwa jo ni nani jo analeta vurugu sai.
Hiyo jo, yani jo ni nini hizo unaongeza jo mingi?
Mlango iligongwa na fujo bro. Sasa mimi si nikaenda kufungua. Kidogo kidogo naona ni umza.
Sasa wewe huyu bro ni nani?
Si bro ni wewe ni nini?
Wewe heshimu koti bwana.
Huyu ni kiongozi wa mashtaka.
Mlango iligongwa na fujo.
Sasa ulikuwa pale ndani, ukasema kuwa ulikuwa na mchumba wako pale. Alafu mlango ukabishwa na mtu ama alafu nini kafanyika baadaye?
Tumetulia tu. Mlango iligongwa na fujo. Sasa mimi si nikajinyanyua hapo kwenda kufungua mlango kiasi kiasi, nastuka jo. Mzae tena amekuja huko. Ameingia kama amenisukuma kando.
Huyu mzae ni nani?
Mzae ni nani?
Ni
Mzae si ni ule budangu pale. Ule budesco.
budako.
Baba yako.
Ati Budesco. Budesco babako. Alafu
Ameingia na fujo jo. Amenisukuma kando, nashindwa ni nini? Nashindwa nani hata amemuonyesha huku. Ameanza kutoa vurugu hapo. Sasa mama amejilaza hapo hata akastuka tu anaanza kumwattack nini.
akaanza pia kupiga yule wewe mpenzi wako.
So alitoa vurugu jo mbaya. Sasa mimi venye niliona kimeumana ikabidi jo nimechana mbuga jo.
Mwishoni umechana mbuga yani
Nikajitoa tu nikakimbia. Ndo baadaye baadaye nikaona majirani wanakuja, masanse wakaitwa, mzae ikabidi amepigwa kifuli.
aha, na masanse ni makarao.
Makarao.
Sasa hao ni polisi. Unaweza mtambua yule jamaa ako pale?
Budangu si ndo ule.
Wewe ni babako. Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Kevin my boy.
Sema mzae.
Unachukua na mama yako unasema ati unamuita be.
Mzae tulia. Wewe bibi yako ule wa mwisho, ule mwenye wewe umeoa, huo si anaweza kuwa mboga yangu. Ni mdogo sana hata kushinda huyu.
Wewe usiongeleshe babako lugha kama hiyo.
Ati uchukue mama yako akue bibi, sikia. That is ananiso atachukua bibi yangu akue mboga.
Hawa ni watoto wenyu mnawalea. Sasa unasikia hata wewe goja. Hata wewe sikiza.
Akue mboga.
Hiyo lugha unaongea, mtoto wako unatarajia aongee nini?
Hii lazima mtu alaaniwe.
Ati ananisoo nini?
Hii lazima mtu talaaniwa.
Wewe, wewe.
Mtoto yangu.
Amekuambia wewe unasema ule ni mama mzee na ule mke nasikia umeoa mwisho ni mdogo kushinda huyo. Sasa si wewe ndio umemuondesha hiyo tabia?
Sasa si huyu mtoto ingekuwa ni mtoto yangu angeenda kwa msichana mdogo kuliko huyo nimeoa. Eh?
Uliza maswali.
Sasa ndio mimi nauliza wewe Kevin.
Sema mzae.
Yani you're a student of law. Yani law imekuonyesha uchukue mama yako.
Ai, kama watu wamependana wamependana. Hakuna cha umri.
Kupendana umependana.
Ndio.
Huyo mama si ni mzee?
Si mzee.
Sawa, wewe toka uende. But I'm telling you,
Utafanya nini?
nani ati nitafanya nini? I can do it.
Wewe.
I can do it.
Wewe.
I'm telling you, I can do it.
Wewe.
Nitalaani wewe na kulaani hata saa hii.
Ikiwa wewe una hiyo tabia hata laana yako haitamshika.
Wewe, no, mtoto yangu hawezi kuwa, angekuwa kama mimi.
Shahidi wa pili. Jasmine.
Sasa hiyo ni tabia gani?
Na mama ya huyu mtoto ana miaka mingapi?
Nani mama yake? Si mzee vile ako na kitu 42. Na sasa hiyo mama yake ako na 42.
Aya, aya, mzee kaa kimya.
Alafu ni mbaya.
Majina yako kamili?
Sasa
Jasmine Juma.
Jasmine Juma. Wewe ni wa dini gani?
sasa
Muislamu.
huyu ni rika bibi yangu wa pili.
Muislamu. Aya, utaekelea mkono hapo wa kulia.
Oh my God, dunia imepasuka.
Aya, rudia maneno nyuma yangu. Mzee ukae kimya tafadhali.
Ndio nimekimya.
Aya, Mimi Jasmine Chuma naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele hii koti
Mimi Jasmine Juma naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Jasmine Juma.
Abi Jasmine Juma, unafanya kazi gani?
Okay, I'm the sole owner of J&J Advocates. I also offer consultant lectures at local universities.
Wewe ni wakili?
Ndio.
Unaishi wapi?
Naishi Parklands.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Okay, that day huyu mzee alikuja kwa nyumba yangu. It was around midday. Actually, I had just arrived the same day from Kigali, in which Brian came to pick me. He's my driver.
Oh, yani huyu kijana ni driver wako?
The boy, he claims it's his son. Yes.
Kelvin ni dereva yako. Si nilipeleka yeye shule akuwe lawyer.
Wewe tulia, wakati wako utafika tafadhali.
Kevin, kwa hivyo anaendesha gari
Endelea.
Mzee, kaa kimya.
mchana, usiku anakuendesha. It's okay. It's okay.
Sasa ni lugha gani hiyo unaongea?
Umesema kuwa that day
Yeah, the same day I had arrived from Kigali, Kevin came to pick me up from the airport and we just got home. So I was actually discussing with him on how my week is going to be, ndio ajue vile atajipanga. So as we are talking on my schedule, I could hear commotion on my front door. Then immediately after, followed by a knock. So Kevin wakes up to go and see who's at the door. The next thing I know, there's, I can say, a madman screaming in my living room, calling Kevin, "Junior, Junior, unafanya nini hapa?" And I'm like, okay, what's happening? Because Kevin told me he's an orphan and he needs this job because he wants to sustain himself in school.
Kevin alikwambia yeye ni yatima.
Yaani ni orphan. Ana baba, ana
Hana wazazi.
Hana wazazi.
wazazi. Kwa hivyo mimi nilikufa kwa maisha ya mtoto yangu.
Aha, baada after that what happened next?
I'm dead.
So I'm so confused. I'm in my house. There's a man screaming. Namuuliza we ni nani? Anapiga makelele akimpiga Kevin. As I'm asking him that, alikuwa ameshikilia silaha, a golf club. He throws that club at me. Fortunately, nikaihepa, ikagonga TV.
Mwishowe nini kilifanyika?
So, of course, my neighbors could hear the commotion. It was so bad. My immediate neighbor called the cops. Unfortunately, they were nearby. They came immediately.
Wakaweza kumkamata.
Wakaweza kumkamata na pia mimi niliandamana nao kuandikisha statement.
Hii ndio mara ya kwanza umeona huyu mzee ama umewahi muona tena?
Sijawahi kumuona and of course I have not gotten time kujua kweli kama ndio babake ama la.
Na wewe unaweza mtambua kama yule jamaa ambaye alikuja pale kwenyu na naye tu mheshimiwa?
Ndio huyu, siwezi msahau.
Wewe ulipokuwa umekaa ulikuwa ukijua kama umemjua huyu mama siku ngapi?
Mimi nilikuwa simujui, si report nilipatiwa. Kuna mtu kijana ya KU Parklands Law School ndo alipambia mimi Kevin hata mara nyingi akuji, ati alipata mboka ingine. Sasa akaniambia kazi ya kubeba huyu mama na pia
Mboka ni nini? O, akaacha shule akaenda kubeba.
sasa nambeba mchana, usiku pia aendi kwa ile nyumba alikombolewa hapo karibu na shule, analala huko.
Una swali kwa huyu mama?
Niko na swali.
Uliza.
You are a learned lawyer.
Yes, I am.
You understand the law.
Of course I do.
And you already knew that my son was a student.
Yes, I was aware.
Na wewe kama unajua kwamba my Kevin is a student, mbona ukiendelea kwa kama mwalimu wake na umwambie asome akuwe kama wewe?
I thought that is what I was doing. I was helping him to raise his fees so that I could continue with his studies.
Raise his fees.
Yes.
Na at what time uliamua kumfanya bwana yako? Ati ananiambia tena kupenda, wewe unampenda. Unawezaje penda mtoto mdogo kama Kevin?
At no point nimesema nimempenda. Your son is obsessed with me. He's the one who approached me. And from the look at it, he's not a kid anymore. He's past 18. So he's an adult and he has free will.
So you allowed yourself kuchukuliwa na Kevin.
That is none of your business.
None of my business. Why didn't you come to me? Mtu kama mimi nikusaidie kutatua.
Ah.
Iko mahesabu ingine hawezi, Kevin hawezi. Hawezi, bado ni mtoto.
Wewe umemaliza maswali?
No, ile kitu nakasirika, mbona hakuja kwangu?
Tunaye shahidi mwingine?
Ama atafute kijana kama huyu sasa
Afisa wa polisi.
Kwa hivyo wewe uchungu wako ni vile hakuja kwako akachukua
ambaye.
Afisa wa
Lakini
kijana wako.
polisi.
nakasirika kuchukua mtoto yangu.
Mimi Bangili Ali Baruwako anaapa ya kwamba maneno ile mimi atasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Abangili Albert wako, afisa wa polisi, tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi.
Hii kesi ni kesi ya vandalism ambapo ni mzee fulani anaitwa Bwana Ondiek. Tulipigiwa simu kutoka apartment hapa Parklands ya kwamba iko mzee amesua furugu na ameingia ndani ya jumba na amefunja vitu.
Endelea.
Sisi akaandamana na watu yangu tukaenda hapo tukapata bado anapiga nduru akisema Junior, my Kevin, haiwezekani. Tukataka kujua ni nini.
Mligundua ni nini kilikuwa kinafanyika pale?
Tukajitambulisha kama maafisa wa polisi, aka cool down na akatueleza what was happening.
Ilikuwa ni nini?
Akatuambia yeye yuko na kijana, hiyo Kevin ni kijana yake ambaye yuko Kenyatta University School of Law. Alafu amekuwa aendi shule, ametafuta akapata yeye ndani ya jumba ya mama ambaye ni anamzidi umri kwa mbali, ambayo ni kitu ilimkasirisha.
Sasa makosa kwa kama afisa wa polisi ambayo ametufikisha hapa ilikuwa ni nini? Ndio mkaweza kumkamata.
Vandalism. Yeye aliharibu mali ya wenyewe.
Kulingana na yeye ambaye anasema kuwa yule mtoto ana makosa, hamkuona akiwa na makosa yote yule kijana?
Iko makosa ndio, lakini kuna ile njia ya inafaa kufuatiliwa.
Yule kijana.
Sababu kijana ni mkubwa, amezidi, ni mtu ako over 18.
Ni mtu over 18. Mliweza kumkamata?
Ndio.
Unaweza mtambua kwenye koti?
Ndio ya baba Bwana Ondiek.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Police officer, ulichukua Kevin aende angaliwe na daktari sababu alikuwa subjected to work ambaye hawezi sababu ya miaka.
Ndio. Hapana.
Hukumpeleka.
Sababu alikuwa hapo kwa hiari yake.
Yaani kuangalia ni kama boy child amekuwa abused.
Wewe si huyu mtoto amesema yuko na miaka 21.
Hapana.
21 yuko nini under age?
Ukiangalia huyo mama na Kevin, kuna dalili ati mimi nitapata mjukuu kutoka hapo. Do you think?
Ulikuwa unataka wajukuu.
Wajukuu? But I'm starting to doubt. I'm not sure that Kevin is my son. Mimi nakuuliza wewe, ingelikuwa ni mtoto yako amechukuliwa ungesikiaje?
Ndio. Si kusikia hata ndio ni mtoto wako amechukuliwa. Wewe amekasirika.
Ndio.
Iko ile njia wewe anafaa kufuata ili haki kama ni haki itendeke. Lakini si wewe anaenda ndani ya jumba ya watu, wewe anaanza kupiga watu, wanafunja vitu.
Mimi nakuuliza, wakati niliatakiwa nikahepa hiyo rungu ilikuwa inatupwa ikagonga TV. Were you there?
Hiyo ni self defense. Wewe iko ndani ya jumba ya wenyewe. Wewe ameanza kuanza vita
No.
Unajua ukipatikana ukiwa kwa nyumba yenyewe hata ukiuliwa ni hakuna kesi kwa
hapo. Lazima
Mimi ndio nilikuwa napigwa na rungu.
sababu na wewe ulienda huko kufanya
kwa wenyewe.
And then nikahepa rungu.
nini?
Kwa wenyewe.
Are you single or married?
None of your business.
Sasa hiyo inahusika wapi na hii kesi?
Yes. So unaona hata huyu utapata ako na mtoto kidogo.
Wewe
Hiyo ndio shida. What, let me tell you. The corporate women, watu young kama huyu, ndio wanachukua watoto wadogo.
Mtoto ndogo mimi hata
Sasa
tuna shahidi mwingine?
binadamu.
ukichukua hiyo watoto wadogo.
Bwana Makoa? Waheshimu koti.
Majina yako kamili.
Salama sana.
Nimekuuliza majina yako kamili.
Alphonse Makacha Toto Makoa.
Alphonse Makacha Toto Magoha.
Kirui, na wewe upatilishi wangu koti jamani.
We, wacha mambo yako bwana.
Kirui, Kirui, hata hukupata unanifuata.
Tafadhali. Hapa tuko kasi sawa sawa? Tuko kasi.
Sawa sawa.
Alphonse Makacha Toto Magoha.
Ndio.
Wewe ni wa gani?
Mimi ni wa Kutundu.
Yeye sema ile dini wewe bwana.
Dini ya Jumapili inaenda Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Inua juu. Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Alphonse Makacha Toto Magoha.
Na ngendo alikukubali ama bado?
Wewe.
Wewe.
Utatuletea shida hapa.
Tutaendelea na kesi ama tutafanya mambo yako hapa?
Tutaendelea mheshimiwa. Unajua niliwacha wakiwa na ngendo. Sasa ngendo
Na hiyo inahusikaje na hii kesi?
Wewe wacha.
ni sawa mheshimiwa. Sawa. Ni sawa Kirui.
Mimi Alphonse Makacha Toto Magoha.
Mimi Alphonse Makacha Toto Makoa.
Na hapa ya kwamba maneno nitakosema mbele iko ti
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele hii koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana.
Mimi unajua mimi nilioa kanini kaseo. Unajua namna hiyo si urongo.
Bwana Alphonse Makacha Dot Makoa, unafanya kazi gani?
Ndio. Salama sana.
Unafanya kazi gani?
O, mimi ni chawapu.
Jawabu ni nini?
Chawapu hao wakulinda kwa mlango mheshimiwa.
Bawabu. Bawabu.
Ndio hiyo chawapu.
Bawabu.
Pa chawapu. Ni sawa.
Na unaishi wapi?
Naishi pande ya Parklands mheshimiwa.
Tueleze nini unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Kuhusu hii kesi mheshimiwa, ilikuwa ni tarehe ngapi? Hapo angalia hapa hiyo date, hiyo date.
Hiyo ni tarehe 7.
Tarehe 7, yes. Sasa hiyo siku mheshimiwa, I was just in apartment. Hapo chini kwa apartment. Unanipata?
Endelea.
Sasa mimi kitoko nasikia Furuku furuku huko huko juu. Nikasikia, hey, toka toka toka. Unajua hapo mwanzo nilikuwa nimefungulia msee mwingine namba 6, unajua iko hapo juu.
Hiyo ni nyumba yangu.
Hiyo ni nyumba kwa apartment. Kamwambia unamjua? Sawa, mimi sikuwa najua kama wanajua, wamjui ama wanajuana.
Endelea.
Kamwambia ni huko. Akapanda huko juu.
Ilikuwa ni mara ya kwanza huyo mzee kuja hapa ama ni mtu wa kawaida hapa? Huyo mzee.
Ni hiyo siku.
Aha, endelea.
Kupanda huko juu, sasa nikaanza kusikia, toka, you are my son, you are my what? How can you do this to your dad? Why are you sleeping? Why are you in the apartment?
Sasa kusikia ni wewe.
Nyamaza mimi niongee nimalize kuongea bana.
Si umeshasema bana.
Sinyamaza niongee bana.
Kazi yangu ni kuelekeza. Ushasema kuwa kulikuwa na vurugu na yale maneno ambayo alikuwa anasema.
Ndio hiyo.
Baadaye nini ilifanyika?
Sasa mimi nikasema because mimi ni jawabu hapo, wacha pia mimi nipande.
Wewe ni bawabu ama jawabu?
Ndio hiyo nasema mheshimiwa, kwa
Bawabu.
Bawabu.
jawabu. Mimi huyo nikapanda juu kwenda kuangalia nini kinafanyika.
Kwenda kuona kile inafanyika huko. Fanyika.
Nikapata ule mzee amefuruka kule ndani, amechapa huyu mtoto, amemshika, amefunja funja vitu huko hivi. Nikajaribu kuwakataza lakini ikashindikana. Kitoko mimi majirani wakakucha kukucha namna hiyo. Majirani nao ni watu wazuri. Wakapika polisi wakakucha mheshimiwa.
Endelea.
Ndio sababu niko hapa hivi nimekucha sasa mheshimiwa.
Aha, na yule kijana ambaye sasa alikuwa anaitwa pale na yule jamaa alikuwa anakuja pale, ni kawaida yake kufika pale?
Huyo kijana ni wakati mwingi anaingia, anaendanga, anatoka. Unajua ule mama yuko hapo ndani ni mama ambaye ni mtu mkubwa, ni mtu mkubwa bana michezo kwa serikali.
Aha.
Ni mtu mkubwa anaendanga ng'ambo, anarudi. Huyo kijana anamuendeshanga kwa gari.
Aha.
Ni dereva wake.
Yeah.
Lakini sasa wakiingia ndani ya nyumba, they are not coming out.
Aha. Huyo mzee ambaye aliweza kuvunja vunja vitu pale, unaweza mtambua kwenye koti?
Huko mzee. Si ndio?
Ako wapi?
Si ndio huyu?
Ni hayo tu mheshimiwa.
Namjua. Si ni Papa Kevin? Nilikuja kujua ni Papa Kevin.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio, mzuri, niko na swali.
Uliza.
Bawabu, ulimwambia mimi unaitwa Makokha.
Yes. Exactly.
Nikakuonyesha picha ya Kevin, uliniambia nini?
Ninamjua.
Unamjua. Umeeleza mahakama ya kwamba Kevin akiendesha hii mama, wakirudi kwa nyumba, wakiingia Kevin atoki.
Kevin atoki na usingoje atoke. Atoka hawezi toka hapo.
Watoki.
Hapo ni ngumu.
Okay. Makokha, ulijua ile kitu inaendelea kati ya Kevin na hiyo mama anaitwa Jasmine ilikuwa nini?
I understand.
Uli understand aje?
She was a wife and a husband.
A wife and a husband. Mzee, mbona Jasmine akachukua mtoto kidogo na we uko pale kwa gate na umetosa mboga?
Josephine, huyo msichana ama huyo mama alikuja kunijaribu, mimi nikakataa. Na nilipokataa akasema I will show you.
Wewe na hii sura yako.
Alinikataa kabisa.
Jasmine akakutaka wewe.
Alinitaka mimi Jasmine, mimi nikakataa.
Ingekuwa ni wewe, mtoto wako achukuliwe na ule mama, ungesikia namna gani?
Vizuri sana.
Sasa ungesikia vizuri.
Mtoto wako achukuliwe na mama, utafurahi?
Sasa si kama ni mtoto amekuwa mkubwa, sasa nitakataje mheshimiwa hata kama ni wewe?
Kwa hivyo ungefurahi.
Kevin ni mkubwa mheshimiwa.
Wewe unafurahia kuona ile pesa hiyo mama ako nayo atakuletea?
Kevin ana 18 mheshimiwa and above. Ni kweli.
Umemaliza maswali?
Sina ingine.
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umalize ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
We toka uende.
Mshtakiwa.
Asante kwa wakati wako.
Asante sana.
Mshtakiwa.
Ondoka.
Yes, mheshimiwa.
Kirui. Kirui.
Koti imeendelea.
Wewe ondoka.
Wacha nimalize na huyu Kirui.
Wewe ondoka, ondoka.
Ah, we toka.
Ondoka nje. Mambo yako na Kirui na baadaye. Njoo.
Anamwambia tu mimi nilioa.
Njoo.
Wewe toka, unang'ang'ana oe, si umtafutie bibi.
Ah, wewe heshimu koti. Heshimu koti. Wewe heshimu koti, heshimu koti.
Kirui utazeeka tu namna hiyo. Kirui, majirani wanakujua.
Lakini wewe mzee pia una shida.
Mimi nilichukua kanini kasema.
Wewe.
Kanini kasema.
Ondoka nje bwana.
Are you serious?
Wewe toka.
Wewe ondoka nje wewe nini bwana wewe? Tutasumbuana wewe bwana.
Ningependa tu wewe mzee ueleze hii koti shida yako ni nini na kwa nini ulienda kuvunja vunja vitu za watu.
Ndio. Mimi hata wacha nimwambie tu kweli.
Manake sielewi kulingana vile umeeleza, we ni mtu learned na una akili timamu.
Yes. Ndio.
Kwa nini ulienda huko kuvunja vunja vitu za watu?
Unajua hii mambo ya Kevin ni mambo ambayo imekuwa ni kama Maombolezo mimi na bibi yangu ya pili, sababu hii kijana ni ya bibi yangu ya pili. Tumekuwa tukiomboleza kuhusu hii mtoto. Unajua tuliona he's a very bright boy, akapata alikuwa anapata A kila pahali. Sasa ile kitu iliudhi ni wakati ile nilipata report kutoka KU, wakamwambia mimi huyo kijana alikuwa amekuja nyumbani, akamwambia mimi Kevin attend lectures. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia hata katika ile hostel mlimukombolea Kevin hajawahi onekana. Lakini kuna mama mmoja ambaye tuligundua amechukua mtoto yako akamuoa, na akaniambia pale hiyo nyumba iko pande ya Parklands kwa apartment, na akaniambia ni nyumba namba 6. Na ukweli nikienda huko I proved beyond reasonable doubt ya kwamba my Kevin ameolewa na huyo mama. Mtoto mdogo kama huyo.
Sawa sawa. Wewe Kevin kuja hapa.
Hey, mwambie kuja hapa. Anaweza twango viboko kama 3 ndio ajue hiyo makosa amefanya ni mbaya. Mambo ingine ni
Wewe umesikia vile babako amesema? Amelipa pesa uende ukasome. Na wewe ni mwerevu. Unarudi unaacha masomo unakwenda kuandikwa kazi ya udereva. Hiyo ndio kazi uliona ni ya maana?
Ni mapenzi tu.
ati mapenzi.
Sasa mimi nakuuliza mbele ya huyu babako, utarudi chuo ukasome umalize upate hiyo degree yako ama utarudi kwa huyo mama?
Nitarudi shule.
Una hakika? Sasa kutoka dakika hii utatoka, hutarudi hivi. Upite hapa uende ukapewe nini, uandike kalamu na karatasi. Uandike ya kwamba utarudi shule na mpaka umalize shule ndio utafikiria vile utafanya.
Ndio.
Unasikia? Maana ukipatikana tena umerudi kwa huyo mama kabla hujamaliza masomo, tutakuchukulia hatua. Ni sawa? Wewe na wewe pia, tabia ambazo unazifanya wewe ndio zinafanya hata watoto wako wawe na tabia mbaya kama zako.
Lakini sasa
Ikiwa una mabibi wa rika lake, yeye unatarajia afanye nini?
si angetafuta kidogo ningeelewa.
Koti hii inakuamuru kwamba utalipa hiyo mali ya huyo mama ile uliharibu. Wewe Jasmine, simama. Ikiwa hatatekeleza huo wajibu wa kutengeneza vyombo vyako alivyoharibu, urudi mpaka polisi uende ukaripoti na aende ashikwe na achukuliwe hatua.
Na nunulia yeye yote ndio akuwe na TV yake.
Na nimekupatia muda wa miezi 3.
Hata miezi 3 hapana, leo leo.
Koti hii imekuachilia kwa sasa na inakuonya, wakati mwingine ukienda kutoa fujo kwa nyumba za watu itakuchukulia hatua kali.
Nikupiga tu simu anapelekewa. Yes. Ndio. Ndio.
Chukua kijana wako mwende.
Nashukuru. Nimeona you can feel me kama mzazi. That is very good.
Chukua kijana mwende nyumbani.
Mheshimiwa, thank you very much. Kevin Peter hapa.
Na umpeleke chochote kilicho chake kwa huyo mama aende akachukue.
Anatakana achukue polisi, tuseme polisi ampeleke akachukue. Anaweza enda tena usikie amelala huko.
Utapanga huko. Utapanga.